Yenye nasema Jésus vient vous sauver. Jésus vient vous délivrer. Jésus, il vient te délivrer. Parce que tulisema kwamba mwai semina inabidi kila mtu ameshahakikisha kwamba amepata ufungulivu na anaingia mu miaka 2026 tayari na amekuwa huru. Yaani hii deshu kila mtu atakuwa na merecevoir kitu yenye tampermettre kumdéconnecter mu ulimwengu ambayo ilikuwa na mfunga, yaani ambayo ilikuwa najikuta hayatembei, yaani ambayo ilikuwa najikuta yanakusumbua, mwa hii deshu inaishi. Yaani mwa hii deshu unaenda recevoir parce que Dieu il vient te délivrer. Na délivrance ambayo inaenda jimanifester haitachagua huyu ni mwenye zambi ama huyu ni Mkristo. Pourquoi? Wakati Yesu Kristo alionekana, wakati iko na ponya, iko na délivrer, hakuwa anauliza uko mwenye zambi ama uko mwenye zambi. Na juu ya nini Yesu hakukuya uliza uko mwenye zambi? Paske alikuya na grâce yenye ilikuya seulement juu ya mwenye zambi. Ndio maana Yesu Kristo kunasema wazi ya kwamba hakukuja juu ya wenye haki. Na iliacha Yesu Kristo anaendelea kuponyesha batu bila kuangalia zambi zao. Ni wakati aliendelewa kwamba mwanadamu aliishi zambi yenyewe hakufanyaka, lakini ilifanyika na wazazi wake. Kuko Adamu na Eva ambao walifanya zambi, lakini kupitia Adamu na Eva na mimi nimeitwa mwenye zambi. Ndio maana kuitika nikuwa mwenye zambi na sikuparticipaka kuzambi ya mjardin d'Eden, iko humilité, iko kuzishusha. Na wakati Mungu anaangalia humilité, anakuta huyu ameitika ke ni mwenye zambi na kufanyaka zambi mu jardin d'Eden, inaomba nimfanyie kitu. Akakwambia ulifanya kitu juu salama ikuu, unasema basi ni kweli umesema, iko humilité. Na Mungu anateteaka pale penye banazishusha. Ndio maana délivrance ya Mungu atamanifeste, hataangalia état ya roho yako, hataangalia pana, mais anapenda grâce juu kulocaliser. Ingekuwa kusema Mungu tu alikuya délivrer banadamu benye biko saint, benye biko kweli, mie na wewe kumbe hatuwezi pata ile neema. Mais délivrance ya Mungu haikuangalia wingi wa makosa yangu. Délivrance ya Mungu haikuangalia mazambi zangu. Ilinichagua ikasema, Pascal, même si tu es péché aujourd'hui, je te sauve. Akanirapproche, nikapata délivrance spirituelle. Wakati napata délivrance spirituelle, nikaingia spiritualité na niko na vitu vingine vyenye nilifanyaka ndani ya zambi na vikaniattacher kuulimwengu wa giza. Akaniingiza mu deuxième délivrance ita permettre pour le mumaisha niliko naishi nikuwe libre. Ndio maana leo tutasoma vitabu viwili. Kitabu ya kwanza tutasoma ndani ya Joël. Tutasoma ndani ya Joël. Joël chapitre 2 verset 2 à 3. Biblia inasema hivi katika jina la Bwana Yesu Kristo. C'est un jour sombre, couvert de nuages noirs, un jour de brouillard et de nuit. L'armée des insectes arrive. Ils sont nombreux et puissants.
Pareil à la nuit qui couvre les montagnes, on n'a jamais vu quelque chose de pareil et on ne le verra plus jamais jusqu'aux générations de plus éloignées. Ils sont comme des flammes de feu dévorant. Ils détruisent tout devant et derrière eux. Avant leur arrivée, la terre était comme le jardin d'Éden. Maintenant, elle est aussi sèche que désert. Personne ne reste à vie derrière eux, parole du Seigneur. Italikana. Huyu ni Joel nabii. Iko natuonesha wazi mu verset premier aseme siku ya Bwana wakati itakuja. Kuko armée yenye Biblia inasema siko armée des insectes. Mu verset hii itasema kuko armée ya homme puissant ya ulimwengu ya giza. Hii armée Joel iko nasema kwamba ita apparaître siku za Bwana. Na siku za Bwana ndio zenye tuko hapo, sababu Joel aliprophétiser Jésus Christ na haya kuya. Anasema ile nguvu zitakuya na zile nguvu zitakuwa na uwezo ya kudétruire maisha ya watu mingi. Zile nguvu zitakuwa na macapacités za kuweza kulunguza mbele ya mtu na nyuma ya mtu, sababu ziko na uwezo ya terrible. Ndio maana bengi balikutanana na ile armée ya mapepo na maisha yao imekuwa lié, maisha yao iko naishi utumwa, paske kuko nguvu fulani ambayo iko na circuler kwa hii état de la grâce. Hii nguvu Biblia inasema kwamba ni nguvu ambayo ilikuwa nakaa ndani ya giza, inafunika kama montagne. Alors hii nguvu wakati puissance divine iliingia na ikatoka kwenye iko ile armée juu ikuye fanya nini? Ikuye combattre ile puissance. Na batu bengi leo biko naishi esclavagisme kupitia zile nguvu za kimashetani. Wengi wako naishi balaa, wako naishi laana, sababu ile laana zilikuwa occasionnées na hawa watu, hii armée yenye ilikuwa na mission ya kuingiza machozi ndani ya maisha ya binadamu. Ndio maana leo batu biko nalia, c'est parce que kuko vitu, kuko armée yenye iko na macombat. Bamingi biko mumalie banafungiwa paske kuko nguvu fulani yenye iko na makokota. Unapendaka uavance lakini zinakukokota. Unapendaka uavance lakini uko nakuta vyenye uko nafanya hauko na vifanya kutaka ya uko na vifanya paske ko puissance moya yenye iko na kufuatilia kila kitu yako inafuatilia, usiendelee, ukwe pale tu. Ni puissance yenye iko ndani ya monde de ténèbres yenye nabii Yoeli alitabiri kwamba itaonekana kusiku za Bwana. Ndio maana pia nenda kanisani, wakati nilipokuwa nasoma hii verse, parce que waliniita seme nifundishe, na niko nasoma hii verse na sijajua hata kama nafundisha, nikaendelea kwa Mungu aliniprépare kwa hiyo, aliniprépare kufundisha ile issue, sikukuwa na issue. Wakati tumecomprendre que kuko nguvu fulani, kuko uwezo fulani yenye iko na malengo makubwa ya kutesa na watoto ya Mungu. Unakuwa mkanisa leo uko nalialia, uko mkanisa na unafungiwa, unaopaka unafungiwa. Wakati tumeelewa ya kwamba kuko nguvu fulani, inaomba na sisi sasa tunajipanga na mshukuriaka Mungu sababu akakuonesha adversaire wako kama déjà nimekuwa victory. Mais kupigana na mtu mwenye haujui kama iko wapi. Ndio wakati nilikuwa na tafsiri ndoto ya mama, Mwambie sema adui mwenye haujui kwenye iko. Unasema sema unatokea unapita hapa, kumbe iko hapa na kupiga risasi. Unasema sema unapita hapa, kumbe na iko pale na kupiga. Na sio unajua iko pale, unajua kama utapika namna gani tena kuendelea.
Ndio maana hiyo Yoeli alituambia kuko armée iko puissant. Biblia inasema kwamba iko puissant, yani iko na uwezo mkubwa sana.
Avec maisha yetu iko naturel, hatuwezi, il faut évoquer la puissance de Dieu pour combattre tous ces ennemis là.
Ndio maana kama zenye ziko na tufunga,
ziko naacha maneno haikamati, unafanya vyenye hauko nataka. Tunaomba Bwana azivunje, paske malengo makubwa, tunapenda tumtumikie Mungu na tuko huru, tunapenda tumtumikie Mungu na tuko stable. Tunaenda ingia mu saison ya mpya 2026, gisi ulitumikia Mungu sur le plan spirituel et même sur le plan charnel, haitakuwa tena hivi, haitakuwa hivi, sababu kama zinachaka ufanye usifanye kenye ungekuwa nafanya. Donc unatumika mu dimension yenye haiko yako, unatumika mu dimension yenye haiko yako, uko mu niveau ya hapa, mais juu ya kamba unatumika mwa hii niveau. Alors hii mwaka yenye tunaacha hautatumika tena mwa ile niveau, utatumika mwa hii niveau. Njiko kamba zenye Mungu anavunja. Tusome hii verset ndani ya Jean chapitre 11. Jean chapitre 11 verset 39 à 43. Biblia inasema hivi katika jina la Yesu Kristo. Jésus dit, enlevez la pierre. Marthe, la sœur du mort, lui dit, Seigneur, il doit déjà sentir mauvais. Il est dans la tombe depuis 4 jours. Mais Jésus lui répond, je te dis, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. On enlève donc le pierre. Jésus lève les yeux vers les cieux et il dit, Père, je te dis merci parce que tu m'as écouté. Tu m'écoutes toujours, je le sais, mais je dis cela à cause des gens qui sont autour de moi. Et si ils pourront croire que tu m'as envoyé. Ensuite, Jésus crie. Jésus criait d'une voix forte, Lazare, sors de là. Alléluia. Ukasoma pale verse yake ya 44, inasema Lazaro akatoka nje akifungwa mikono na miguu na kitambaa juu ya uso wake. Hapa kunaonekana mtu mmoja jina lake Lazaro. Huyu Lazaro alikuwa tayari amekufa. Lazaro alikuwa amekufa. Jinsi sie wote tulikuwa na kufa juu ya dhambi. Mbele ya Mungu tulikuwa mamaiti, na Lazaro alikuwa amekuwa tayari maiti. Mais tellement grâce ya Mungu haiangaliake kufa ya mtu. Wakati Jésus anasikia ke Lazaro amekufa, banaita Jésus anakuya, anasema munipeleke kwenye kaburi ya Lazaro.
Mtu moya dadake na Lazaro, yeye hakukuwa na kuwa maiti naweza kufufuka. Jésus akamwambia, nilikwambia ukaamini
utaona gloire ya Mungu.
Uone muujiza ndani ya maisha yako, kitu ya kwanza amini que Mungu iko capable kukutosha kwa vile vifungo. Mungu iko capable kukudélivrer mwa zile liens yenye uko naona sawa mlima, yenye uko naona kama iko terrible. Elewa ya kwamba Mungu hakuna kenye kinaweza kushinda. Mumacho ya binadamu, bien-aimé, unawaza waza kama havitawezekana, mais mbinguni hakuna kenye kinastulaka. Wakati ingine unikalaka hivi yenye vimekawia panasenga panadisa, eske vitawezekana? La foi, la foi, la foi, bien-aimé. Wakati unakuwa na imani, unaelewa ya kwamba mbinguni
Habastukake juu ya problème ama juu ya vifungo, tafunguliwa.
Biblia inasema ya kwamba balikuwa bashafungia Lazaro basa tia jiwe ya kabambi juu balijua que ule mtu ashakufa, havitawezekana, ule tu ashakuwa Mu vie.
ndani ya kaburi, wa kule.
Wakati ingine tunaishi kipindi,
unaishi kipindi, banasema ule mtu hatatokaka mwa ile maisha,
ule mtu hatakuwa délivré, ule mtu hatakuwa délivré. Watu wanaconclure juu ya maisha yako. Wakati biko naona tempash, wakati biko naona souffrance, watu wanasema no, huyu mtu hatakuwaka,
na banatia jiwe. Bien-aimé dans le Seigneur, mwanadamu anaweza tia conclusion ku vie yako,
familia yako inaweza tia conclusion mu vie yako, mais kama
iko Jésus, ndo maana bilobaloba ya batu, maneno maneno ya batu haiwezi tudécourager. Il y a un Dieu qui délivre, il y a un Dieu qui délivre. Ye atalaka problème ya moto, atalaka kilo problème ya moto te, ye atalaka nde grâce oyo eza likolo ya moto wana. Wakati basatia jiwe, Jésus akasema,
mwondoshe jiwe, mwondoshe jiwe.
Bakasema ashanuka, aseme ashanuka, aseme ashanuka. Hivi wakati ingine tunaishi kipindi watu wanadésespérer, watu wanadésespérer na wote wanakutoka, wote wanakutoka, na walikuwa nakuombea hawaje kuombea juu basa désespérer, wanajua que huyu bisaishia pale. Ndio maana Lazaro balisema ashanuka. Ni mwingine lugha ni kusema muache, hakuna intervention. Iko nataka sumbua watu na harufu bure, niko nataka déranger batu. Maombi yangu asubuhi ya leo, weye mwenye bashakatia maconclusion ku vie yako, asemi ile vie ya pasi ama ile maisha niko naishi ndani hautatokaka mwayo. Alesta hii wakati niko nasema Mungu anaenda prouver contraire par le nom de Jésus. Mungu anaenda prouver contraire par le nom de Jésus. Mungu anaenda prouver contraire par le nom de Jésus. Penye balikuonaka hii 2025, mwa ile dossier, mwa ile maisha, 2026 niko neno lingine différence. Hakuna kenye bataonaka kenye ulishiku 2025.
Changement inaonekana. Je le déclare comme un serviteur de Dieu. Jésus akasema mtoshe jiwe, bakatosha jiwe. Jésus akasema, ninakushukuru Bwana, sababu mara na mara ninapokuita unanisikia, na kama nimeonekana hapa, e Bwana, ni juu hawa watu ambao wako na nientoure wapate kuamini ya kwamba wewe ni Mungu, wapate kuamini ya kwamba wewe ni Mungu. E Bwana, niko mbele ya watoto wako.
Habajue kwamba ile maisha batatoka ndani yake. Na Bwana, niko nasema neno hili ili taifa lako hili waelewe ya kwamba ungali natenda. Katika jina la Yesu Kristo, kila mtu apokee yake, kila mtu apokee yake, kila mtu apokee yake, kila mtu apokee yake. Biblia inasema ya kwamba wakati Yesu anamaliza kuomba, akapuse un grand cri, Lazare toka nje. Lazaro mwenye alikuwa amekufa pendant 4 jours akatoka nje, akatoka nje, akatoka nje. Lazaro anatoka nje. Semepata délivrance ya kwanza, alikuwa anakufa mais amefufuka. Gisi na sisi tulikuwa kawafu, tulikuwa kanakufa kiroho, mais tukatoka ndani ya zambi tukafufuka ya kwanza. Si niko délivrance ya kwanza, iliko délivrance ya kwanza, yani Mkristo yoyote mwenye amepokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake amepata délivrance ya kwanza ya kumdéconnecter mauti. Ile ndio délivrance ya kwanza. Hasa wakati Lazaro ku verset yake ya 45, wakati Lazaro ya 44, wakati Lazaro anatoka nje, Biblia inasema kwamba Lazaro alitoka nje kitambaa na iko juu ya macho, mikono inafungiwa na miguu inafungiwa. Yaani hata kama Lazaro ametoka mdélivrance ya kwanza, hezi weza kutembea, hezi ona, hii mikono kwa hapa, yaani hezi fanya action. Haleluya! Il faut apite mdélivrance ya ngapi? Ya pili. Ndio maana unaweza kuwa Mkristo umepata délivrance ya kwanza, unashakondani useme nimepokea Yesu, nimepokea Yesu, maneno imeisha. Bien aimé, kupokea Yesu maneno hayaisha. Kuko vitu vyenye naomba ufunguliwe kwa juu nje, ukuwe libre, makope zako anje zifanye zake réussir, uanje fanye macoopération, unaanza baraka, uanje enda huku na kule, njia zinafungulana. Juu maisha yenye tuko naishi inaomba vile finance yenye physique. Alors vitu vyenye physique inabidi tunafunguliwa pour la deuxième fois, so tuanje ona que Bwana kumbe anabarikiaka, kumbe Bwana anainuaka, kumbe Bwana anaponyeshaka, kumbe Bwana anatendaka, kumbe Bwana, kumbe Bwana, kumbe Bwana. Juu ya nini? Tulipata délivrance ya pili, deuxième délivrance. Wakati wanatia kitambaa kumacho, si hataona. Ndio maana kama hauko naona baraka za Bwana, hauko naona mkono wa Bwana, vile kitambaa ingali juu ya macho, kitambaa ingali juu ya macho. Kitambaa wakati kwa kumacho hawezake kuona kienye kinahitajika wewe kupata. Yaani unaweza ishi maisha yenye haiko yako, juu hauko naona maisha yako. Unaisha kondandina na ile maisha yenye uko naishi, kumbe haiko yako, ni maisha ya watu. Hauyaona maisha yako, na wakati utapata maisha yako, utaona maisha yako, utasema kumbe hapa ndio fasi yangu, kumbe hapa ndio fasi yangu. Na wakati utajikuta nafasi yako, utajikuta uko stable. Maombi yangu asubuhi ya leo, kuanzia leo, Mungu aondoe kitambaa juu ya macho yako, juu uweze kuona kenye ni kyako. Usiishi tena kya mtu, usiishi tena kya mtu, lakini uishi kyako, uishi droit yako, uishi droit yako, ile amani yenye uko, ile maisha yenye uko naishi yenye umekosa amani. Wakati Mungu leo anaenda kufungua macho, utaenda kuta kumbe yako maisha yangu, na wakati ukuta yako maisha yako, Mungu anakupatia maisha yako juu ya nini? Tayari utakuwa umefunguliwa, utakuwa umefunguliwa. Kuko fasi nyingine kwenye uko nafika, macoopération zingine uko unazipata juu ya nini? Ungali nafungiwa, na wakati afunguliwa unaanza piétiner kwenye ule piétinaka macoopération makuluar zinaanza pita. Ule mtu alikuwa Nairobi, mara moja mara moja couloir inapita. Juu ya nini? Miguu isafungulana, isafungulana. Utaenda kuta mtu kwa Nairobi
Anakuwa na facilité ya kuleta connexion, vitu vinakuwa nakuta huko Bunia. Juu ya nini zafunguliwa?
Mais wakati unafungiwa, unaweza kuwa tu hapa Bunia, unaweza kuwa hapa Bunia, hapa Bunia, hapa Bunia, lakini wakati afunguliwa unajatembea, makope zinajafungulana. Maombi yangu Mungu awafungue coopération zenu, mwanjingia macoopération incroyable, mwanjingia macoopération incroyable, mwanje pata macoopération incroyable. Kile kenye uya pataka, kenye uya santiraka, Bwana kufanya neema ukiguse kile kenye uya kusaka, juu mikono ilikuwa nafungiwa, uanje kigusa. Juu Lazaro angeweza kugusa, juu mikono inafungiwa, inabidi Lazaro mikono yake ifunguliwe juu apate kugusa kenye anakusaka. Neema ya Bwana Yesu iwatawale, neema ya Bwana Yesu iwatawale, iwaguse. Neema ya Bwana Yesu iwaguse, mwanje gusa kenye ya kusaka. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, je le déclare par le nom de Jésus. Haiko Yesu ndo alifungula Lazaro, meiko batumishi wa Mungu. Juu Jésus aliambia batumishi yake, mwende mfungua sanda. Jésus ndo alitosha Lazaro mukufa. Ndio maana mwanadamu hana uwezo wa kutosha mtu, hana uwezo wa kuokoa mtu. Jésus ndo anaokoaka mtu. Ndio wakati mtu ameokoka, Jésus anatuachia responsabilité ya kumtraiter kwa maana zile nguvu zenye alitupatia ni Jésus ba délivrer délivrance ya pili. Ndio maana Jésus aliambia wazi watumishi, muende mfungue sanda na aende zake. Hapa sanda ziko nafunguliwa, hapa ziko nafunguliwa zile maliens familiales. Wewe mwenye ulisema que chaque fête, tuseme mu chaque Noël kuko mtu mwenye nakufaka. Kwanja leo niko nazungumzia, kwanja wakati yenye niko nazungumzia, hautasikia akaseme mtu alikufa ku chaque fin de l'année ou bien ku Noël, atakufa siku zingine. Mais ile logique ya kusema tu kwetu tunakufaka ku Noël, au nom de Jésus ni kamba ninaivunja. Soyez libre. Akuwe libéré au nom de Jésus. Kuko kamba zenye uko napitia, kuko vifungo vyenye uko napitia, kuko maisha fulani uko nayapitia, kuko maisha fulani uko nayapitia. Wakati uko naangalia mamako alikuwa kamfuaye, na mfuaye alikuwa kama alikuwa kanamdéranger, na wewe uko mfuaye, na ule nakuta kila kitu na kudéranger, iko kamba. Na watoto wenye uko nazana nao piga mfuaye nao wana wadéranger, iko kamba. Hii wakati musacrifice yenye umejipatia depuis tulianza, musacrifice yenye umejipatia kuwa na labukia hapo, ile kamba par le nom de Jésus inakatika. Kuko maladie iko répétitif. Tate alikufa kama ile magonjwa, babako alipataka ile magonjwa, na watoto wale sasa ile magonjwa. Hii wakati yenye niko nazungumzia hapa, wewe hautakuwa parmi ile maladie niko répétitive. Mungu anakudéconnecter na ile maladie yenye ililetewa na watu ambao walifanya mabaya. Wewe leo unakuwa déconnecté par le nom de Jésus. Wewe kile kile kiko unapata wengine wewe hautakipataka. Kama ni magonjwa kutetemeka, unakufa kama unatetemeka. Hii wakati hautapata wewe, hapana. Wewe hauko tena mwa ile, hauko mwa ile connexion. Nina kudéconnecter par le nom de Jésus à travers la puissance qui m'a été donnée. Mupise mbele na maombi.